Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Kwa mara nyingine tena tumefika katika kijiji hiki cha Makomboani katika eneo hili la Kaloleni, na tumefika hapa kwa minajili ya kuja kutekeleza ile project yetu ya kuchinja ng'ombe na mbuzi katika maeneo kama haya, na ni kama mnavyoona hao ni ng'ombe watatu pamoja na mbuzi 18, sio Abdulqadir, pamoja na mbuzi 18. Wallahi Mwenyezi Mungu awatimizie nia zenu nyote ambao mmeweza kuchangia udhiya kama hii, na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa thawabu nyingi zaidi, kwa vile kuwa udhiya kama hii tumeweza kuifanya katika maeneo ambayo ni mnasibu kabisa. Kumbukeni ya kwamba maeneo haya ndio maeneo yale yale ambayo watu wa huku wanatamani kula nyama, wakiona kinofu kimoja cha nyama huwa ni kama mtu ameona dhahabu. Kwa hivyo wallahi ni furaha juu ya furaha kwa wanakijiji wa maeneo kama haya, na hao mnaona ni baadhi ya watu ambao wameweza kumiminika hapa na kukusanyika kutoka kwenye vijiji mbalimbali, na bado kuna baadhi ya watu wako njiani wanahudhuria katika maeneo kama haya kwa ajili ya kuja kutabaruku nyama kama hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kama alivyosema Ustadh Muhammad, tuko Abu Shuraim, tuko Makomboani, eneo la Kaloleni. Hapa si mara ya kwanza sisi kuja, huwa twaja kila Eid. Hii nafikiri ni Eid ya tatu kama sijakosea. Alhamdulillah, Eid ya kwanza tulifikisha mbuzi karibu 30 na ng'ombe mmoja. Mara ya pili tukafikisha ng'ombe wanne na ng'ombe wanne na mbuzi 64. Na sahihi leo alhamdulillah siku ya Eid Jumapili leo inshallah tumetabaruk mbuzi 18 ambao wawili tumewapeleka, wanne tumewapeleka vitongoji vingine, 14 wako hapa. Kwa hivyo hii yote ni juhudi zenu, hii yote hatuwezi kosa kumshukuru Allah kutuwezesha sisi kutufikisha hapa na nyinyi kuwezesha kutuamini sisi, mtupatie tabaruku zenu tuje tu sherekee na ndugu zetu hawa wa Makomboani. Alivyosema ustadh, kweli hawa ni watu wana tabu, si chakula tu, maji, kuna ukame huku pia, wanaishi maisha ya duni. Kwa hivyo wanastahili kusaidika, si kwa chakula, kutembelewa pia ni kuwatia imani. Na ukiangalia vijana na ni eneo la Kiislamu hili, vijana wamejitenga kando na mabanati, wabanati wako kando, wanaume wako kando. Kwa hivyo alhamdulillah, hii wamejitahidi watu wa huku wakashikilia mienendo ya Kiislamu. Kwa haya machache naona kazi yaendelea. Kwa hivyo inshallah tuwashukuru, inshallah Mwenyezi Mungu awabariki kwa udhiya mliochangia hapa, na watazamaji inshallah msichoke na sisi, muendelee kutusupport vile vile, na sisi inshallah tutajitahidi tu wafurahishe inshallah. Shukran, jazakallahu khairan.
Isa
Atekateka tu, hebu ndo
nakizungumza na simu
Isa huyu Isa bana we.
amalize.
Isa mara unifurahisha kwenye mbuzi.
Naam.
Endelea lakini. Endelea.
Nianze ama? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotujalia tukawa ni wenye kufika katika siku kama hii ya Idi, na vile vile tunapenda kuwashukuru ndugu zetu wa AQ ambao katika hii programu ambayo ni ya kuchinja kila mwaka huwa wanatuletea amana kama hizi ili kwamba kuweza kuchinja maeneo kama haya, na hii tumeona kwa kweli inaleta natija kubwa katika mazingira yetu katika hii eneo, kwa sababu Waislamu ni hivi mnavyoona kwamba hali ni hivyo hivyo. Kwa hivyo endapo itakuwa hii harakati kama hii itakuwa ni yenye kuendelea, basi inakuwa ni sababu Waislamu wakawa ni wenye kupatikaniwa kwa wingi, watu wakawa ni wenye kusilimu kwa wingi. Kwa hivyo inshallah wale wote ambao wamejitolea kuhakikisha kwamba juhudi kama hizi ziendelee, basi tunawaomba waendelee hivyo hivyo na watapata malipo kwa Mwenyezi Mungu, kama wao wanavyojua ya kwamba ukifanya kama hivi basi unajua unapata nini. Kwa hivyo inshallah sisi letu ni kutoa shukrani na shukrani za dhati Kwa hii harakati vile inavyokuendelea, nafikiri mwaka huu ni wa tatu, na inshallah nina imani harakati hizi zitakuwa ni zenye kuendelea. Kwa hivyo inshallah mengi yako ya kuzungumza, lakini kulingamana na muda inshallah tutaendelea
Kitu kingine chenye tambaa na kitu chenye tambaa huku ndani hata
Hujajua bwana.
kuzungumza zaidi. Kwa hivyo tunawashukuru ndugu zetu wa AQ kutoka Mombasa wakiongozwa na Abu Shuraim kwamba harakati kama hii naona inafana.
cha mkono mmefanya hivi.
Kwa hivyo inshallah tunawashukuru sana. Karibuni ndugu zangu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Naam, aliyeko mbele yenu ni Ustadhi Mubarak kutoka Kaloleni Makomboani. Na alhamdulillah, kwa kweli siku ya leo ni siku ya furaha kwa kweli. Tumeswali Eid alhamdulillah, na alhamdulillah rabbil alamin kuweza kupata neema kama hizi ambazo kwamba ziko mbele yenu. Kwa kweli wallahi sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa inshallah hii ambayo kwamba mmetekeleza hapa, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kumlipa fi dunya wal akhirah inshallah. Na tumefurahi sana, na sisi inshallah tutazidi kumwombea dua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah Mwenyezi Mungu amzidishie fi dunya wal akhirah. Na alhamdulillah kwa neema kama hii ambayo kwamba tumeipata, basi inshallah tunafurahia sana, tunashukuru sana inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.